Na virusi vya ukimwi au kutokana na ukimwi hapa nchini na hata duniani kote. Sasa tuna kazi na ndio maana tunawahusisha na nyie ili kwamba mwisho wa siku msiseme tu serikali inafanya kazi peke yake, na wala msiseme tena kwamba labda tuna hatuwawezeshi. Na ndio maana mko hapa na mmeonyesha njia. Nitazungumza machache hapo baadaye kwa ajili ya kuwatia moyo katika hizi kazi. Lakini maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi miaka 10 iliyopita tulikuwa tunazungumzia watu 130,000 wanapata maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi kila mwaka. Miaka 10 iliyopita watu, yani mtu alikuwa hana virusi vya ukimwi kwa mwaka huo husika, wamepata virusi vya ukimwi maambukizo mapya watu 130,000. Lakini sasa hivi kuna punguzo pia kwenye maambukizo mapya. Sasa hivi kwa takwimu za 2019, maana huwa tunafanya estimation, tunafanya makadirio. Kutokana na makadirio ya mwaka 2019 inaonekana kwa mwaka tulikuwa tunapata watu 77,000 wakiwa wanaambukiza virusi vya ukimwi. Sasa hapa naomba niweke vizuri. Najua kuna wengine wanajua wameshakoti 72,000. 72,000 ni kutokana na survey, kutokana na utafiti ambao tulifanya 2016-17, tukakisia watu takriban 72,000 wanaambukizwa kila mwaka. Sasa kila tunapoendelea mwaka hadi mwaka huwa tunaendelea kufanya makadirio. Na hapa nikisema 77 namaanisha wote, watu wazima na watoto. Ukizungumzia watu wazima peke yao, yani tukisema watu wazima kwenye takwimu hizi tunamaanisha watu wenye umri miaka 15 na kuendelea ni 68,400. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imepungua kwenye ile 72 tulikuwa tunazungumzia mwaka 2016-17. Sasa hivi makadirio ya mwaka 2019 yanaonyesha watu 68,400 watu wazima wenye umri wa miaka 15 na kuendelea, tunaita wanapata ARV. Hizo dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARV, zimesaidia sana kupunguza vifo. Na kama nilivyokuambia miaka 10 iliyopita ilikuwa zaidi ya watu 80,000 wanakufa kutokana na virusi vya ukimwi. Lakini sasa hivi tunazungumzia watu 27,400. Katika hao watu wazima, yani wenye umri wa miaka 15 na kuendelea ni 21,500 na watoto ni 5,900. Yani hizi takwimu za mwaka 2019. Sasa kutoka zaidi ya 80,000 mpaka kufikia 27,000 ni jambo ambalo ni obvious. Takwimu zinatuonyesha kwamba tunafanya vizuri katika kuwahudumia waviu. Lakini bado kuna watu wanakufa kutokana na virusi vya ukimwi kwa sababu tofauti tofauti. Wengine ni kwa kutojua hali zao. Kwa unajikuta anakuja kupata maambukizi, anapata magonjwa nyemelezi na unakuja kugundua baadaye amechelewa. Lakini kuna wengine sio kwa sababu amechelewa, lakini ameanza mapema, amepuuzia kutumia dawa. Sasa hizo ni changamoto, ameacha. Na ndio maana sasa tuna NGOs, na hapa ndio maana ninasisitiza, kwa sababu nimesikia kuna watu ambao wanashughulika na wavivu, yaani katika baadhi ya NGO hapa mnashughulika na wavivu. Kwa hiyo bado 27,000, pamoja na kwamba tumepunguza zaidi ya nusu ya vifo, lakini bado watu wanakufa. Kwa hiyo maana yake tuna kazi ya kufanya ya ziada. Sasa hii tukiachia tu serikali, watu wahamasishwe tu hospitali, tunaona kwamba sio afya sana.